Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, litukuze jina lako mwenyewe jioni ya leo kwa neema nzuri sana ambayo umetujalia kutoka kwenye madhabahu yako, kwa nguvu na upako na roho wa maombi na neema ambayo umemwachilia katikati yetu ili kutusaidia kuomba maombi haya ya toba kwa habari ya ardhi mbalimbali ambazo miungu ilipata uhalali kutangulia kabla yetu. E Baba, ukatuhurumie. E Baba, ukatusamehe, ukanyoshe mkono wako ili kuhakikisha kila mmoja na kiu yake anapokea na kuwekwa huru, anatengwa mbali na maagano ya mateso, mbali na maagano ya vita, mbali na maagano ya kila namna ambayo ulimwengu wa roho wa giza ulishaachilia kwake kupitia madhabahu za miungu mbalimbali na ibada na uovu. Baba, ukahusike kwa maombi haya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Tukae kidogo. Kwa wale ambao sikuanza nao kongamano letu la maombi, kwa taarifa za kiongozi, hili ni kongamano la 10. Mimi ni mara yangu ya kwanza kukanyaga Sanya Juu tangu nizaliwe tumboni kwa mama yangu. Kwa hiyo mimi ni kongamano langu la kwanza. Lakini kwa neema ya Mungu nyie mmeshasogea mbali sana. Kwa hiyo Mungu anatusaidia anapotufundisha namna hii. Amen. Somo letu ambalo tulikuwa tunatembea nalo ni kwa habari ya kuzungumza au kuongea kwa mamlaka niliyopewa ndani yake Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho juu ya madhabahu mbalimbali za miungu na miungu yenyewe iliyoinuliwa kiroho, imewekwa kiroho, imesimamishwa kiroho, na tumezaliwa tumeikuta. Hakuna ambaye hajaikuta. Hata tukiwauliza wazee wa ukoo, wazee wa mila, na yeye atakwambia hata mimi ni mrithi na mimi nimeyakuta. Tukaishi na hizo taratibu, tukaendelea na hizo taratibu. Na lengo kubwa ya zile madhabahu za miungu ya kifamilia na miungu mbalimbali migeni ambayo inainuliwa kwetu, imewekwa kwetu, tumeingizwa kwa maagano pasipo sisi kukubali, tumeunganishwa pasipo sisi kukubali, tukiwa watoto wachanga, tukiwa kwenye viuno vya baba zetu. Lengo lake kubwa kwa habari ya kongamano hili ili kutuzuia sisi kuinuka kwenda kiwango kingine, majira mengine, hatua nyingine. Tumekupa mifano kadha wa kadha. Wana wa Israeli walikwamishwa na miungu ya Kimisri zaidi ya miaka 430. Abrahamu alikwamishwa na miungu ya nyumbani kwa baba yake mzee Tera, akatoka akiwa na miaka 75, amechelewa mno. Gideon alikwamishwa na miungu ya Baali ya nyumbani kwa baba yake mzazi, ikamshika hapo miaka 6 kwenda 7. Afadhali Gideon alishtuka shtuka, lakini kote ukiangalia kila mtu alikuwa amekwama kwenye ndoto ya aina fulani, maono ya aina fulani, na miungu ina vita yake ya aina mbalimbali. Tuko sawa waombaji? Haleluya, haleluya. Sitaweza rudia kila kitu. Mstari wetu wa toba, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14 na wa 15. Kumbuka tutapita kwenye toba ya ardhi kwanza. Mungu aliposikia kilio chao, ni moja ya maombi ya toba, hakuweza kunyamaza. Aliahidi tu nitashuka kuwatoa, lakini kuna taratibu zilipita hapo. Alitoa taratibu, wakaandaa sadaka, wakaipaka ile damu, wakaiweka kwenye mimo ya malango, wakaambiwa mkamchinje Pasaka. Fikiria kwenye Agano la Kale, Mungu alihitaji jina la sadaka iwe ni Pasaka. Sisi wa Agano Jipya, Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yaani ni Yesu Kristo. Na alipoiona ile damu ya Pasaka, alipita kwa spidi, akahukumu miungu yote, akubakiza. Na wewe jibebe, inahukumiwa yote na kazi zake zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jana mwishoni, wakati naita wagonjwa, kabla ya wagonjwa niliachilia maombi kidogo. Kulikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa na ugonjwa fulani nisiuseme. Wakati tunamuinua Mungu ashuke juu ya miungu, ule ugonjwa ukayeyuka. Kwa hiyo kama kuna urithi wowote mbaya, naongea na watu, ni magonjwa yanasukumwa na madhabahu.
Za miungu kupitia mila na desturi. Mungu akiwa anasimama juu ya ile miungu, kuna mavitu mengi na vita nyingi zitatuachia saa hiyo hiyo. Tunaelewana? Haleluya, haleluya, haleluya. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasema, kama unaona ubao wa mwalimu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Ukisema ninagusa ile ardhi ya kule kwenye boma, saa hiyo hiyo Mungu anasikia ni fulani anaomba. Haleluya. Tukianza kumwinua Mungu asimame juu ya madhabahu za miungu na miungu yenyewe ambayo inazuia mambo mengi. Kila mtu anajua vita yake haifanani na ya mwenzake. Tumezuilika kwa mambo mengi, tumekwamishwa kwa mambo mengi, tumeshikiliwa tusitoke, lakini ikihukumiwa tayari nyayo zinaachiliwa, hatua zinaachiliwa, watu wanaanza kwenda kwenye Kanani zao ambazo Mungu alimpangia kila mtu kwa nafasi yake. Hata Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Ni Mungu anapenda, na ni Mungu anapenda mabadiliko. Tunapoingia mwaka mpya, hata miaka yetu huwa inaongezeka mwaka. Mungu anategemea tuwe na hatua nyingine, lakini akikutazama hivi anaona umevutwa, umeshikwa kwenye madhabahu za miungu, hazikuruhusu uende. Tunatembea tumeshikiliwa mno, itakuachia kwa jina la Yesu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu anaposema ataponya nchi, ataponya ardhi yenye mipaka halali ya kiumiliki. Maana yake ile ardhi inaumwa. Uponyaji ni lugha ya kidaktari, hiyo ni medical language. Tunaelewana? Haleluya, haleluya. Hiyo ni medical language. Maana yake ardhi kumbe na yenyewe huwa inaumwa. Miungu inapokaa kwenye ardhi, ardhi inaugua kabisa, na huwa inamwambia Mungu tunaumwa. Hivi vitu wanatuwekea humu ndani, tunaumwa. Wameshachimbia na kichwa ya mbuzi, naumwa. Ardhi huwa inadai naumwa. Kama inaumwa inataka uponyaji. Tukisimama kwa toba, damu ya Yesu ikaja kwa ile ardhi, damu ya Yesu itaponya. Kama uponyaji ni lugha ya kidaktari, mimi nikiumwa nikapewa dawa ya typhoid, kazi ya ile dawa si ni kuniondolea ugonjwa wa typhoid, si ndio? Kwa hiyo kazi kubwa ya damu ya Yesu juu ya ardhi na ndani ya ardhi ni kuondoa kila kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mengine ni sisi wenyewe tumehusika na wazazi wetu, yaani tumeshiriki tukiwa hatujapata neema ya kuokoka. Macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu wanaoomba mahali hapa. Tutaanza na maombi ya toba. Hatua ya pili ni kusukuma damu ya Yesu ndani ya ulimwengu wa roho wa ardhi. Ardhi inasikia katika vitu ambavyo vinasikia kwa haraka. Ardhi iliumbiwa na Mungu masikio ya kusikia. Kumbukumbu la Torati 32 ule mstari wa kwanza. Ardhi inasikia. Mungu aliiwekea uwezo wa kusikia. Ndio maana alisema nitapita katika nchi ya Misri saa hiyo hiyo, usiku huo huo tafanya hukumu juu ya miungu, maana ndio inayowazuia. Swala la kutoka, Mungu hataendelea kuongea na Farao tena, maana inatosha. Lakini pia kuna maeneo tutayagusa. Kama uliingia kwenye madhabahu ambazo sio sahihi, kuna namna umetoka na vitu ambavyo si sahihi pia. Tunaelewana? Tunaelewana? Leo nilikuwa namsikia mtu mmoja anasema tulimuita ndugu yetu aje kuombewa huku, akaingia ingia huko kuombewa ombewa huko na huko na huko, asikiae na afahamu. Akawahi sana asubuhi na mapema awe wa kwanza, maana yule mtumishi anaombea watu. Amefika tu hivi akaingia mle ndani, akamkuta yule mtumishi anafanya ibada, kavaa nguo za uganga. Hapa hapa kwenu, wala sisemi ni wapi, utajua wewe unaingiaga wapi.
Akakuta na nyoka mkubwa hapo katikati, na manyoya na mapembe. Yule jamaa anafanya hivi, hajawafungulia watu kuingia, alisahau kuloki mlango. Yule mtu akasema siendi kuombewa tena. Akaambia nenda pale Lutheran, mzee Kiziga huwaga anakuwa na maombi kwa siku fulani. Akasema labda hapo. Na kweli alipokanyaga, sifa ilipoanza alifunguka hata hajaombewa. Sasa siongee hivyo kumsifia, amebeba jina la Bwana. Nani atatukusanya hivi? Si mnanielewa? Haleluya, haleluya. Nani atamleta Grace hapa? Kanileta yeye kwa neema ya Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya tena. Kwa hiyo akimalizaga anakusanya vitu vyake anaweka huko. Nyie ndio mnaingia. Ni kwa neema tu. Kwa nguvu alionayo ni ya giza. Sasa mkiwa mnagundua na mnapata hizo taarifa, wale waombaji wa mzigo, mnafanya maombi ya toba kwa ile ardhi, mnamteremsha Mungu, anashuka kwenye ile eneo, anatawanya lile kundi. Inawezekana. Halo, halo, halo. Tunaelewana? Asikiaye na afahamu. Haya, tusimame. Message sent kwa waombaji na watumishi wa hii mji. Naweka maombi ya mzigo ya mnyororo bila kuachia, mpaka miungu inahukumiwa na lile kundi linatoka, Mungu analipeleka eneo sahihi. Mambo ni mengi. Njoo uimbe wimbo wa toba. Kazi tunayo, kazi mnayo. Ndio maana Mungu kwenye kongamano hili amekusaidia wewe kujiombea ili upunguze kutangatanga. Upunguze nini? Kutangatanga. Na ukitangatanga, kula wali, tema mawe. Usile vyote utapata appendix. Unachuja. Lakini mwe mnasikilizia hapa ndani. Nikikaa hapa amani ya Kristo inaniruhusu. Ukiona amani inapotea, kimbia. Kimbia. Tunaelewana? Haleluya, haleluya. Ehe. Karibu.
Kiti cha
Dakika chache. Wangapi tumebeba udongo? Kundi kubwa. Amen. Niletewe lile box la maombi. Aitwe hapa Bibi Maria na Ana. Na wale wamama wote wa mzigo huko wahamie huko. Udongo wako umeuandika? Tukiuchukua utajua ni wa nani. Si ndio? Umeandika, umeweka kwenye nini? Hebu ninyoshe namna hii. Umeandika jina, namba ya simu. Badilisha ukabasha ni kadogo sana. Ekea basha kubwa. Umeweka kwenye nini nione? Nikiuchukua utaugundua ni wa kwako. Una jina? Hauna jina. Wakuandikie jina hapo juu. Andika jina. Wahudumu, anzeni kukusanya udongo wenye majina. Ekea kwenye box la maombi. Leo, kesho tukimaliza watachukua udongo wao. Imba, imba.
Kiti chako cha rehema na kitazama magoti napiga pale, nisamehewe. Kiti chako cha rehema na kitazama umagoti napiga pale, nisamehewe.
Chako, kiti chako cha rehema, nakitazama, nakitazama, magoti, magoti napiga pale, nisamehewe. Oh, ita Yesu, Yesu. Ita kwa sauti kabisa akusaidie. Oh, naomba unisikie unapodhuru, unapodhuru wengine. Ye Bwana, ye Bwana, ye Bwana, hebu inua mikono yako juu, mwite kwa sauti akusaidie.
Imba, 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 mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
Sema Yesu,
Yesu yuko hapa.
we Yesu,
Yesu yuko hapa. Imba, imba, imba.
naomba unisikie unapodhuru, unapodhuru, naomba na mimi usinipite Yesu. Nainua sauti yangu na kuita Yesu, Yesu, naomba sikie unapodhuru, unapodhuru wengine, unapodhuru wengine. E Baba, e Baba, sichoki, sichoki kukuita Yesu, e Bwana, naomba unisikie unapodhuru, unapodhuru, e Bwana, usinipite.
Haleluya. Udongo, udongo bado unakuja, lakini spidi ni ndogo. Nikikumbuka kama vile wewe Mungu.
Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zangu, kuyatambua ni vigumu mno. Nikikumbuka, kama wewe
Kama wewe Mungu
ulivyo Imba maneno haya. Ulivyo roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata kwa Yesu. Pendo kuu, pendo kuu
La Yesu
lilitosha
lilitosha Kalvari,
msamaha
msamaha wa dhambi niliupata Kalvari,
nilipata, alinipenda
alinipenda Yesu
akaingia
akaingia gharama,
msamaha Baba yangu, naomba rehema, naomba msamaha.
Baba yangu, naomba rehema.
Uonapo uovu umesimama kwenye maisha yangu unaotokana na ardhi ya familia kwa sababu ya kumbukumbu za ibada za miungu zilizofanyika, zilizoinuliwa, tulizoshiriki, tulizoingizwa bila sisi kukubali. Ninasimama mbele zako sawa sawa na neno lako ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kutafuta uso wako, utasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. E Baba, nainua ardhi ya malango ya familia, ya upande wa baba, ya upande wa mama. Ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya kila uovu wa ibada za mila, za miungu, za uganga, za uchawi, za ushirikina kwenye ardhi ya familia, ardhi yote ya Siha na ardhi mbalimbali tunazotokea. Samehe uovu, samehe dhambi, samehe maagano, samehe matambiko, samehe ibada, samehe mambo ya giza, samehe njia mbaya tulizozikuta, tulizodhirifi, tulizotembea nazo. Rehemu jioni ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rehemu e Baba ile ibada ya miungu iliyoinuliwa kwa ajili yangu nikiwa kwenye viuno vya baba yangu, tumboni kwa mama miezi 9, siku niliyotungiwa mimba kuingia tumboni kwa mama, samehe uovu. Siku niliyozaliwa, samehe uovu. Siku ya kitovu changu, samehe ibada ya uovu. Siku ya nywele zangu za utotoni, samehe ibada ya uovu. Jina la urithi, samehe ibada ya uovu. Samehe Baba, nisaidie ibada ya miungu, madhabahu za miungu na maagano na taratibu za ile miungu na mila na desturi zimekuwa sababu kubwa ya mateso na mahangaiko ya vita mbalimbali kwenye maisha yangu. Ile madhabahu ya miungu ya familia na miungu migeni imenizuia, imenichelewesha kwa miaka mingi kuinuka kwenda majira mapya, kuinuka kwenda hatua mpya. Zimenizuia kutoka kwenye hiyo madhabahu na miungu ya ukoo kusogea hatua mpya ya maisha yangu kwa mwaka huu na siku zote za maisha yangu na baraka iliyobeba kesho ya maisha yangu. Samehe Baba, samehe uovu, samehe ibada zingine zimeinuliwa na wazazi walionizaa, zingine zimeinuliwa na waganga wa kienyeji, zingine zimeinuliwa na ndugu zangu wa kuzaliwa, zingine zimeinuliwa na familia mbalimbali kwa kuoa na kuolewa. Samehe katika damu ya Yesu Kristo, samehe katika damu ya Yesu Kristo, samehe katika damu ya Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Samehe Baba ili wewe uogopwe. Samehe uovu, katuondolee na madhara ya uovu kwenye maisha yetu. Samehe, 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 samehe. Nataka kusikia watu wanaomba. Nataka kusikia watu wanaomba. Naomba wale waliokaa wasimame kwanza. Leo tuna maombi ya muda mrefu kidogo. Simama, omba toba. Omba toba, omba toba, omba toba. Mambo mengine mnayafahamu.
Mambo mengine mnayajua, hata kama sijayasema unayajua ya kwamba yalifanyika. Mwambie Baba, ni kweli familia yetu inaabudu miungu, ni kweli. Nimezaliwa nimekuta wazazi wangu wanaitumikia mizimu, ni kweli. Wanaichinjia sadaka, wanaitolea sadaka, wanaisujudia mara kwa mara, wanaiendea mara kwa mara. Kumbe ndivyo ardhi ya familia inavyokamata kila aliyezaliwa kwenye ile familia, na wale walioolewa pale na wale waliooa pale, inakuwa ni sababu ya kuwafunga na kuwazuia kuinuka kwenda majira mapya. Omba rehema, omba rehema. Miungu huwa inasababisha madhara ya watu. Hata akipata hela yote inaishia kwenye pombe. Samehe, samehe, mwambie Baba samehe. Akishika hela pombe, akishika hela magonjwa, akishika hela anaongeza wanawake kwenye zinaa. Samehe, mwambie Baba samehe. Uovu na madhara ya uovu, madhara ya uovu, nenda hivyo, madhara ya uovu. Uhalali wa miungu kunishikilia, uhalali wa miungu kunikwamisha, uhalali wa miungu kunizuia kwa miaka mingi. Maagano mbalimbali yaliyofanyika, tunashuka kwako, tunanyenyekea kwako. Anayeweza kupiga magoti itakuwa nzuri zaidi. Mwambie Baba rehemu, sina pa kwenda, kimbilio langu ni msalaba, na kulilia wewe peke yako, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ushikae maagano na rehema kwao wakupendao. Tunashuka kwako, sisi ni watu wako, ni miongoni mwa familia tunazotokea. Samehe, samehe Jehova, makabila mbalimbali wanayotokea ya upande wa baba, upande wa mama. Samehe makabila haya tulioko mbele zako jioni ya leo. Samehe Baba Wachaga wa kabila la Siha na eneo lao na wilaya yao. E Baba, samehe Wachaga wa Machame wanaotokea Hai, wilaya ya Hai. Samehe Wachaga wa Masama wanatokea Hai. Omba, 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 mlilie Baba, mlilie Baba. Kuna mambo magumu ya giza yalifanyika ukiwa mtoto mchanga, wakati kitovu kinakatika, mahali walikokipeleka, walikokiweka, ardhi na uwezo mkubwa wa kutunza kumbukumbu za uovu zikiwa hai, zikiwa mpya juu ya maisha yako na mume wako na watoto wako. Samehe Wachaga wa Rombo wanatokea Rombo. Samehe Bwana Wachaga wa Kibosho wanatokea Kibosho. Samehe Bwana wa Marangu na Moshi vijijini. Samehe Bwana makabila ya Wapare walioko miongoni mwetu. Samehe Bwana wa Odi Moshi. Samehe Bwana walioolewa huku, waliooa huku, waliozaliwa huku, walioajiliwa kwenye hayo maeneo, ingawa sio wa makabila ya huu mkoa, wa hiki kijiji na hii wilaya. Samehe kwa damu yako e Bwana. Kuna miungu migeni huwa tunaikuta kwenye eneo. Unalima, tubu e Bwana. Tunatubu juu ya ardhi ya shamba lake kwa habari ya miungu aliyoikuta na ile aliyoiongezea ya kwao, ikashirikiana kwenye lile eneo kumuinulia vita aliyo nayo. Wengine wameajiliwa kwenye maeneo ya biashara, lakini lile eneo ni duka lako, au umepanga au umenunua. Kuna habari ya ibada za miungu kwenye ardhi ya eneo umeikuta. Maeneo ya kazi mbalimbali wanayofanyia, Samehe wazazi wake kule waliko. Samehe mikoa tunayotokea. Samehe wilaya tunazotokea. Tunatubu juu ya kila uovu uinuliwayo kwenye madhabahu za miungu migeni, madhabahu za miungu mipya, madhabahu za miungu ya wazawa, madhabahu za miungu ya wenyeji, kazi alikoanzia kufanya, zile nyumba tulizoishi na wazazi wetu kwa kuhamahama na kupanga. Samehe Baba, samehe. Maagano mengine ni ya ardhi ya hiyo eneo. Tuliishi na wazazi wetu bila maombi ya toba ya ardhi ile, ijapo tumehama, lakini agano la miungu ya lile eneo, kwa sababu tuliishi pale, tulikaa pale, tulilipa kodi pale, ardhi ikatutambua, miungu ya eneo ikatutambua, ikainua vita kwenye maisha yako na wazazi wako mpaka leo hii. Samehe Baba wa rehema. Omba, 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 omba. Ardhi zenye miungu, miungu ndio inayokuinulia vita kwa sababu ya ardhi ya lile eneo. Hata kama utahama, bado miungu ya lile eneo itakuinulia vita. Hata kama utaacha kazi kwa hiyo ofisi, wengine tangu wameacha hawajapata kazi mahali pengine, sifa wanazo, lakini hata akiajiliwa yeye anakuwa wa kwanza kuikataa kazi. Tabia za miungu ni nyingi, madhara ya miungu ni mengi. Mwambie Baba ukasikie kutoka patakatifu pako pa juu, niondolee madhara ya uovu wa miungu. Mwambie Baba, niondolee madhara ya uovu wa hiyo miungu, uhalali wa hiyo miungu. Yesu, niondolee kwa damu yako. Damu yako inaweza ku... Nataka kusikia watu wanaomba. Omboleza mbele za Baba. Walilia naye Baba akasikia, akashuka mahali waliko. Mwambie Baba, niko hapa, lakini nina ardhi ya familia niliyoibeba sijaibeba. Rehemu e Baba, tumekwama, makwamo ni mengi, mazuio ni mengi. Miungu imemzuilia kuolewa, miungu imemzuilia kuzaa, miungu imemzuilia kujenga, miungu imemzuilia kustawi, miungu imemzuilia, ndoto yake imebanwa, maono yake yamebanwa. Mwambie Yesu, samehe. Samehe makabila wageni tulioko hapa, Wasukuma, Wapare, Wagogo, Wanyamwezi. Omba, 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 omba. Baba anasikia, anasikia, anasikia. Majira yake yalifika na majira yetu yamefika, majira yako yamefika. Sai e Baba, Baba alisikia, alisikia toba ya vilio vyao, alishuka mahali waliko, aliingilia kati, alishuka mahali walipokuwa, aliingilia kati walipomlilia yeye ni Baba. Rikisha karabasaya imandorobosaka rikandarabasaya mandorobosikiriandarabasaya. Madhara ni mengi, magonjwa ya urithi, sameli boshantarabasaya, laana ya urithi, sameli boshantarabasaya, rimayantarabasaya, magonjwa ya urithi samehe, riboyantarabasaya, rimayantarabosaka, rimandarabasaya, hali ya utumwa, hali ya hasira, hali ya ukali, ya mandoroposa, hali ya kuachwa, hali ya kupigwa, hali ya kuonewa, riboyantarabasaya, limayandorobosa. Samehe juu yangu Baba, samehe juu ya uzao wake, samehe kwenye kabila lake, samehe kijiji anatokea, samehe eneo anatokea, samehe wilaya anatokea, pande za baba, pande za mama. Ibada nyingine na madhabahu ziliinuliwa na wazee wa ukoo na wazee wa mila kwa taratibu za lile kabila, Wengine wamekufa, wengine wako hai, lakini ardhi imetunza ile kumbukumbu ya ile ibada, kumbukumbu za mila na desturi, maagano ya kila aina juu ya maisha yetu. Tumezaliwa nayo, tumeishi nayo, tumetembea nayo mpaka leo hii. Miungu ina tabia ya kuwajua watu wa ile familia. Wanapozaliwa tu, ule urithi unaingizwa ndani yako kupitia agano na sadaka iliyotolewa. Samehe Baba. Shikorobo yandarabasaya imandoroposa rimanda rikandarabosaya ribaantarabasaya rimandarabosha Baba yemaitarabasaya. Ardhi mbalimbali za nyumba wanazokaa, nyumba walizowahi kupanga wakahama, samehe na lile eneo linaweza likawa ni moja ya sababu ya maisha yako kufungwa pale kwa taratibu za miungu za wenyeji wa lile eneo. Ukarehemu e Bwana, karehemu Baba, songea kwa wazazi wake, samehe Baba kwa Wameru, samehe, samehe Baba kwa Waarusha, samehe kwa Wamasai, samehe, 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 samehe Jehova, samehe kwa damu yako ya thamani. Sisi tulioko hapa tunawakilisha makabila yetu, tunawakilisha familia zetu, tunawakilisha koo zetu, tunawakilisha ndugu zetu walio karibu na walio mbali na walio nje ya nchi, kule waliko, waume zao, wake zao na watoto zao. Samehe Baba, samehe miungu inayoinua vita kwa dada yako kwa sababu ya kuolewa ule ukoo, inainua vita kwa kaka yako sababu ameolewa kwenye ukoo wa miungu. Na hata alishakwambia alikaribishwa kwa tambiko la kondoo, alikaribishwa kwa tambiko la ng'ombe, alichinjiwa yale maagano, akala, akanywa, akapakwa, akavalishwa. Hakujua ya kwamba ameunganishwa pamoja na ule ukoo, pamoja na yale maagano, pamoja na ile miungu, pamoja na ile ardhi, pamoja na ile madhabahu. Samehe. Fumba macho unapoomba maombi haya ili uache kupepesa macho. Funga macho. Ukishangaa utashindwa kwenda rohoni. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Kumbuka rehema. Uzao wetu wa kike na wa kiume, ibada za miungu zilizoinuliwa wakati wa misiba, wakati wanazika, taratibu za mila na desturi, koo wanazotokea, yamkini familia yao kuna urithi wa mikoba ya uganga na uchawi, kuna urithi wa mikoba ya bibi, kuna urithi wa mikoba ya kichifu. Samehe walioipokea, samehe walioikubali, samehe walioianzisha, walio hai na waliokufa. Hatuwezi kutoka bila maombi ya toba. Hatuwezi kuachiliwa bila maombi ya toba. Acha kushangaa. Kupanda ni rahisi, kung'oa ni kazi. Katika damu ya Yesu. Baba, iruhusu damu yako sasa ishuke na kuingia kwenye ardhi ya ukoo. Nenda namna hiyo, nenda namna hiyo, nenda namna hiyo. Mwambie Yesu kule mbinguni, iruhusu damu yako iingie, damu yako imwagike kwenye ardhi ya ukoo, kwenye ardhi ya familia, ardhi niliyoibeba na ambayo sijaibeba. Baba, iruhusu damu yako ishuke. Ndiyo, kuna kitu kinatokea hapo. Ndiyo, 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 kama umeshikiliwa ndivyo unavyotoka.
Mwambie Yesu, ruhusu damu yako, iruhusu damu yako ishuke, iingie, isambae, ienee ardhi yote ya familia, nyumba zote na mashamba. Likandaraposha, rikandarabasaya, limahantarabosa, loposa limayanta, likikila mayanta. Baba, ninakuomba jioni ya leo, iruhusu damu yako tena ishuke, ishuke na kuingia, ishuke na kuenea, ishuke na kusambaa kwenye ardhi ya familia ya kwake anakotokea. Riposa limanda, riposa labayanta rabasaya, rimashanta rabakaya, limashanta rabosaya. Damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Ijumaa Kuu, damu ya Yesu ya Goligota, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu ya Agano Jipya, damu ya Baba iliyomwagika pale msalabani, iligusana na ardhi, iende ikaguse, iende ikaingie kwenye ardhi ya malangoni mwa familia ya upande wa baba, ya upande wa mama, kule alikoolewa, kule alikooa, ardhi ya kazini kwake, ardhi ya shambani kwake, ardhi ya nyumbani kwake anapoishi, ardhi ya ofisini kwake, ardhi ya maeneo ya nyumba walioishi wakahama. Damu ya Yesu iende pale, iende ikavunje lile agano la miungu lililokushikilia, linalokukwamisha kupitia miungu ya eneo lile, miungu ya wenyeji wa lile eneo, miungu ya wamiliki wa zile nyumba na vile viwanja. Iruhusu damu yako ishuke nyumbani kwa baba yangu Dodoma, riposa la bayantarabosa, nyumbani kwa dada yake anakoishi, awe amepanga awe amejenga, nyumbani kwa mume wake, nyumbani kwa mke wake. Ione hiyo damu, ione hiyo damu, ione hiyo damu. Wao walienda na damu ya ng'ombe, walienda na damu ya mbuzi, walienda na damu ya kondoo, walienda na damu ya kuku, walienda na sadaka ya pombe. Tunaenda na sadaka ya damu ya Yesu ya Pasaka. Omba, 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 omba. Sauti ziko chini sana, sauti ziongezeke mbele za Baba. Damu ya Yesu ya Agano Jipya, anza kuiona tayari, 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 tayari imeshuka hapo. Hata Mungu alitoa maagizo kwa Musa na kwa wana wa Israeli wakamchinje Pasaka. Tunayo damu ya Yesu ya Pasaka ya Agano Jipya. Mahali damu ya Yesu ipo na yeye yupo. Mahali damu ya Yesu ipo na yeye yupo. Anza kuona anaingia pale na pale na pale. Omba mpaka unamuona Yesu hapo. Amini yupo. Amini ameshuka. Amini amekuja. Ameshikia maombi yako. Ameshikia kilio chako. Ameona mateso ambayo waganga wanawatesa na miungu yao na madhabahu zao. Ameona mateso ambayo miungu ya bibi, miungu ya babu, miungu ya familia, miungu ya ukoo ilivyokusimamia kwa mateso ya miaka mingi, maumivu ya miaka mingi, mahangaiko ya miaka mingi, kupigwa na kuonewa na kuachwa, utasa na ukame, ukiwa na vilio, machozi na maombolezo, magonjwa ya kila aina. Tumekunywa dawa, tumechoka. Jehova Yesu ameshuka kwenye hiyo nyumba. Yesu ameingia kwa hiyo boma. Yesu ameingia kwa hiyo kanisa. Yesu ameingia kwenye hiyo shamba. Yesu ameingia kwenye hilo duka. Yesu ameingia kazini kwako. Yesu ameenda shuleni kwa watoto. Hayaya. Rishata rashanda ishikila pa rimahantorobo likikila mayenda shikikiria masaya ikendiri papa yendiri mandala bosa baba yendiri mayandala basaya yendiri mayandala bosa liposa la bayandala basaya. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao, ni mimi e Bwana, ni mama huyu e Bwana, Ni baba huyu e Bwana, ni binti huyu e Bwana, limandarabosa atakayesimama mbele zangu mahali palipobomoka, sikuona mtu. Leo nimeonekana mbele zako. Mama huyu ameonekana mbele zako. Damu yako inatustahilisha kuingia patakatifu papatakatifu penye kiti cha rehema na neema, ili kusikilizwa haja za mioyo yetu, mahitaji yetu, e Bwana. Ikila masaya rimandarabosanta rimayantarabasaya rikashea rizata rimanda liposa labakai limezikatoya limajikita labaka ajeteli majia limahatarabashata ikejitirikashata labizetoma yanta iparitapa liposata likikishata liposata likikitaya lashuntama leshentepo limashataira limashataindapo limashitindilikakakaka limashitindilikikikirika limashantarabosa yaya lepandaramasaya. Baba rehemu tena, samehe Mungu wangu, rehemu baba yangu, wenyeji wa Sanya Juu, sia yote na viungani mwake. Damu yako inasambaa, damu yako inaenea mtaa kwa mtaa, kabila kwa kabila, ukoo kwa ukoo, kwenye hiyo ardhi, barabara kubwa na barabara ndogo, njia panda zote, rishandarapa ramandaraposa. Mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu, sambaza damu ya Yesu, sambaza damu ya Yesu, sambaza damu ya Yesu, sambaza damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu kila eneo, kila eneo, kila eneo. Taja jina la ukoo, taja jina la kabila, taja, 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 taja mbele za Baba, taja uko mtaa upi, taja unatokea wapi, taja ardhi ya kanisa kwa jina, taja hilo eneo, mwambie Baba, ulishuka kila mahali au kubagua katika nchi yote ya Misri. Leo nataka kukuona wewe. Ni Mungu uonekane, wewe ni Baba ujidhihirishe. Yatosha e Baba, tulivyokwama, tulivyozuilika, tulivyozunguka mlima huu, yatosha e Baba. Tumesimama eneo moja kwa miaka mingi. Hii kandaraposa, mateso yanayojirudia rudia, mahangaiko yanayojirudia rudia, magonjwa yanayojirudia rudia, mwaka kwa mwaka, shida ni hiyo hiyo. Sababu ni maagano ya ibada za miungu zilizofanyika, tulizoshiriki, ambazo hatujashiriki. Wewe ni Baba wa rehema, wewe ni Baba usikiaye, wewe ni Baba umesema ukisikia utaponya nchi yetu, utaponya ardhi za mashamba, ponya ardhi ya duka, ponya ardhi ya ukoo, ponya ardhi ya makaburi ya familia, ponya ardhi ya eneo madhabahu ya miungu ilijengwa. Ponya e Bwana kwenye miti ya ukoo walikokuwa wanakutanikia kwa vikao vya mila, kwa vikao vya mila na desturi. Ponya hiyo ardhi, tembelea hiyo ardhi, ondoa kila uovu na madhara yake, ondoa kila urithi na madhara yake, ondoa kila vita kwa damu yako ya thamani e Bwana. Tunaiamini, tunaitegemea damu ya Baba, haijawahi kushindwa, haijawahi kutindika. Damu ya mwenye uzima, damu ya mwenye uhai, damu itakasayo, damu ya ukombozi, damu inayosamehe dhambi na makosa na kuondoa uovu na uhalali wake. Acha kushangaa, omba. Acha kushangaa, omba. Maombi yanafanya kazi kama dawa. Daktari akikupa dawa si unakunywa? Na hii ni dawa, omba. Maombi ya toba ni dawa.
Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, agano la miungu lililonishikilia kwenye ardhi na vita yake juu ya maisha yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya uchumi wangu, vunjika, vunjika kwenye ile ardhi, kwenye ile madhabahu ya miungu ya ukoo, ya familia, waganga, wachawi, miungu ya watu wasionipenda, wanaonichukia, navunja hilo agano lililonishikilia na kuinua vita niliyo nayo. Vunjika kwenye hiyo ardhi na hiyo madhabahu, vunjika, vunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 vunja agano la ibada ya miungu kwa sadaka ya mbuzi, agano la ibada ya miungu kwa sadaka ya pombe. Omba wewe, omba. Agano la ibada ya miungu kwa sadaka ya kondoo, agano la ibada ya miungu kwa sadaka ya fedha, agano la ibada ya miungu kwa sadaka ya mbuzi, sadaka ya kuku, sadaka ya kondoo, sadaka ya ng'ombe, sadaka ya pombe, kwa damu ya Yesu vunjika, achia maisha yangu. Omba, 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 omba. Damu ya Yesu ni damu ya agano jipya. Tunavunja maagano ya miungu kwenye ardhi iliyokushikilia, ardhi ya ukoo wa baba, ardhi ya ukoo wa mama. Agano linavunjika. Achia mtu huyu, mwachie baba huyu, mwachie mama huyu, achia uzao wake wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka wa mwisho. Agano la miungu, achia watoto wangu. Taja majina ya watoto, vunja hilo agano. Taja jina la mzaliwa wa kwanza, vunja agano la mizimu. Taja, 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 taja. Baba, Baba, ndio, kuna mahali tunasogea. Rikosa yekaporama rishata rashanda. Taja jina la mume wako, vunja agano la miungu kwenye ardhi ya ukoo wa kwao, kwenye ardhi ya uganga wa kienyeji, kwenye ardhi ya madhabahu ya miungu ya familia, ile miungu ya ukoo, ile miungu ya kabila, ile miungu ya bibi, ile miungu ya babu, miungu ya yule mwenye jina la kurithi kwako. Hii karapasaya. Agano la miungu katika ulimwengu wa roho, ardhi, vunjika. Achia maono yangu, achia ndoto yangu, achia mipango yangu, achia malengo yangu, achia kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 vunja agano la mizimu ya ukoo, vunjika. Achia ndoto njema, achia maono mema, achia wito wake, achia utumishi wake, achia ujenzi wa nyumba, achia hiyo biashara, achia kwa damu ya Yesu. Agano la miungu, achia elimu ya watoto. Taja, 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 achia kazi. Agano la miungu, achia kazi yangu, achia wito wangu, achia mahali anafugia, achia, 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 toka. Endelea, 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 endelea. Kuna mahali tunasogea, kuna mahali tunaelekea. Ndivyo unavyofunguliwa hapa hapa. Agano la mizimu vunjika kwenye ardhi ya eneo hiyo, madhabahu imejengwa. Agano la mizimu vunjika, achia kazi, achia uchumi, achia, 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 achia ndoto njema, achia maono mema, achia kwa damu ya Yesu. Vunjika, achia, vunjika, achia. Nataka kusikia watu wanasema vunjika, achia ndoto yangu, achia maono yangu ambayo Yesu amenipa, achia majira yangu ambayo Yesu amenipa, achia majira mapya, achia taarifa mpya, Achia msimu mpya, achia hatua mpya, achia majira mapya, achia kwa damu ya Yesu. Kazana, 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 kazana. Achia, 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 achia. Agano la miungu lililokushikilia kwenye ardhi ya eneo, madhabahu ya miungu ilijengwa kwa mamlaka niliyopewa katika damu ya Yesu. Achia maisha ya watu hawa. Piga kelele, sema achia agano la miungu kwenye madhabahu za miungu yote ya familia, miungu migeni, miungu mipya, miungu ya babu, miungu ya chifu, miungu ya mangi, ukoni inatokea kwa baba na mama, vunjika leo kwa sadaka ya damu ya Yesu. Achia miguu yangu, achia hatua zangu, achia magoti yangu, achia viuno, achia nafsi, achia akili, achia macho, achia masikio, achia mgongo. Toka, achia, vunjika, achia, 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 achia. Ndio linaachia viungo vyote vya mwili wako. Omba kwa kutaja viungo vyote vya mwili wako, anzia kichwani, toka. Agano la miungu vunjika kwenye ardhi ya familia, toka. Achia akili, achia ubongo, achia macho, achia masikio. Ndivyo unavyoachiliwa hivyo. Kama kuna ugonjwa wowote, saa hii unakukimbia, saa hii unaondoka, saa hii unasambaratishwa, saa hii unachomoka kwa damu ya Yesu. Toka, achia uti wa mgongo, toka kwenye pingili za mgongo, toka kwenye utumbo mpana, utumbo mwembamba, toka. Achia figo, achia bandama, achia mapafu, achia mbavu ya kushoto, mbavu ya kulia, toka.
Achia, achia, toka, achia, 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 toka.
Agano la miungu tayari limevunjika kwa damu ya Yesu, tayari linakuachia.
Pambana, pambana kuiambia hilo agano, liachie, liachie agano la miungu kwenye maisha yako, liambie vunjika, toka, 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 achia, achia, achia. Ndio, pambana tena, pambana tena, pambana tena, hilo agano livunjike, livunjike, likuachie hilo agano la miungu, yambie vunjika, toka, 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 toka. Ndio, linakuachia, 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 linakuachia. Kazana tena, kazana tena, kazana tena, kazana tena. Agano la miungu kwa damu ya mwanakondoo leo tunalivunja, leo tunaliondoa, leo tunaling'oa, leo tunalitoa. Liambie toka, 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 achia, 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 achia hilo agano, hilo agano, hilo agano linakuachia, linakuachia. Liambie toka, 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 achia, achia, achia. Piga kelele, niachie, niachie, niachie. Ewe agano la miungu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Endelea, endelea, endelea. Hilo agano livunjike, likuachie. Hilo agano livunjike, likuachie. Saa hii, waambie saa hii, sio baadaye, ni leo, ni saa hii. Ewe agano na nguvu yako, vunjika leo. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Hayo maagano yanavunjika leo, yanavunjika leo, yanavunjika leo, yanavunjika leo, yanavunjika leo. Ndio, vunja kabisa, ambia vunjika, toka, niachie, vunjika, Toka, achia, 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 achia kwa damu ya mwana kondoo. Rapapa rapako, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sikilize, nisikilize. Yeyote akipata shida asipelekwe kule nyuma, apelekwe upande huu, lakini asiombewe. Mwacheni azunguluke hapa, atafunguka tu. Upako huko. Kazi yetu, msimpeleke nyuma, mwacheni upande huu ili na nyinyi muendelee kujiombea. Atazunguluka hapo mpaka atafunguka. Yesu yuko hapa. Sasa tunaenda kukiri ile mistari. Mnakumbuka sawa sawa? Haleluya. Haleluya. Tunaenda kukiri yale maandiko kabla hatujamwambia Mungu ahukumu. Tukiri yale maandiko. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema imeandikwa. Zaburi 97 mstari wa 9. Maana wewe Bwana ndiwe uliye juu juu sana kuliko ardhi yoyote ya eneo lolote. Umetukuka sana juu ya miungu yote ya familia, ya waganga, ya wachawi, washirikina, wasionipenda, watesi, wataabishaji, wasoma nyota, wapiga ramli katika ulimwengu wa roho. Wewe uko juu sana ya miungu yao na madhabahu zao na maeneo, ardhi ya eneo ile madhabahu ipo. Leo hii miungu isikie, Mungu niliye naye amekuja juu yenu na msimamisha juu yenu sasa hivi, leo leo. Endelea, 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 endelea. Maana wewe Bwana ndiwe uliye juu juu sana kuliko ardhi yoyote ya makabila mbalimbali tunayotokea kwa watu hawa na walio wageni. Wewe uko juu ya hiyo ardhi, juu ya miungu ya lile eneo, juu ya madhabahu ya miungu ya lile eneo, juu ya miungu ya lile eneo. Wewe uko juu sana, wewe uko juu yao. Tunakusimamisha juu yao, tunakuweka juu yao. Omba, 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 omba. Tayari anasimamaga juu ya miungu ya wachawi, wakutesao, wakutabishao. Tayari anasimama juu ya miungu ya watesi wako na madhabahu zao na ibada zao na sadaka zao na maagano yao na matambiko yao na chochote kinachoshirikiana na madhabahu za miungu na miungu yenyewe katika ulimwengu wa roho. Wewe ni Mungu, uko juu sana ya viti vyote vya enzi vya waganga, vya wachawi, washirikina na mikoba yao na vigoda vyao na mavazi yao, yawe meupe, yawe meusi, yawe mekundu. Wewe uko juu sana ya mapepo yote yanayoshirikiana na madhabahu za miungu ya kikabila, ya kifamilia, Waodimoshi, Washiha, Wasanya juu, Wasukuma, Wagogo, Wapale. Wewe uko juu ya madhabahu za miungu yao. Wewe uko juu ya hiyo miungu. Omba wewe, omba wewe, omba wewe. Omba wewe, omba ukiwa umefungua macho. Ukiona ubao wa mwalimu itakusaidia. Omba kwa kutamka neno. Wewe uko juu sana, juu ya hii miungu hii. Imeshanikwamisha inatosha. Imeshanizuia inatosha. Wewe uko juu yake. Omba kwa imani. Jana kuna mgonjwa hapa, alipotamka hilo neno ugonjwa uliyeyuka. Wewe uko juu ya miungu yote. Inuayo vita kwenye maisha yetu, mateso kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo familia. Omba, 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 omba. Wewe uko juu sana. Zaburi ya 95 mstari wa 3. Omba, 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 omba. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Waambie, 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 enyi miungu ya familia msikie, enyi miungu ya bibi msikie, enyi miungu ya ukoo msikie, Mungu niliye naye. Wewe ni mfalme mkuu.
Wewe ni Bwana wa mabwana. Zaburi ya 95 mstari wa 3. Kili neno, kili neno, kili neno. Kili neno, kili neno, tamka neno. Tamka neno, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote ya ukoo, juu ya miungu yote ya chifu, juu ya miungu yote ya babu. Tamka hilo neno, tamka neno, tamka neno. Tamka neno, fungua Biblia yako, tamka neno. Zaburi ya 95 mstari wa 3. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote ya familia, miungu yote ya kabila, miungu yote ya eneo, miungu yote mipya. Ndiyo, tayari kuna mtu anafunguka hapa. Ongea kwa nguvu, yeye ndiye mfalme. Maanake ufalme wao unavunjika. Yeye ndiyo Bwana, umiliki wao na utawala wao unavunjika. Saa hiyo hiyo unaachilia neno. Mbona mnapunguza sauti? Usipunguze sauti. Ongeza sauti, ongeza sauti. Yeye ndiye Bwana. Yeye ndiye mfalme. Yeye ndiye Mungu. Yeye ni Baba. Yeye ni wafalme juu ya miungu yote, na ibada zao, sadaka zao, matambiko yao, mazindiko yao, viapo vyote. Yeye yuko juu ya nguvu za miungu, agano la miungu, roho za miungu zote, kazi zao, uchawi, uganga, ushirikina na mavitu walionayo wanayotumika nayo, na mapepo yote yanayotenda kazi na hiyo miungu kukushambulia, kukuinulia vita. Yeye ni mfalme wa falme, yeye ni Bwana wa mabwana. Mapepo mengine yana sura ya paka, mapepo mengine yana sura ya jongoo, mapepo mengine yana sura ya nyoka, mapepo mengine yana sura ya bundi, mapepo mengine yana sura mbalimbali. Omba wewe, omba. Yanaonekana hivi, wewe unafikiri ni mende wa kawaida. Ana ulimwengu wake wa kiroho. Mapaka yanayoongea, mapaka yanayoimba kama watu. Omba, omba, omba. Mwambie Baba na kusimamisha juu ya mapepo yote, juu ya mapepo yote yanayoshirikiana na madhabahu za miungu kutuinulia vita, kututesa na kututaabisha, na kusimamisha juu yao. Endelea, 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 endelea. Bado, bado, bado. Tamka neno. Tamka neno. Nilikupa mistari mingi, siwezi kuirudia yote. Tamka neno, tamka neno. Yeye ndiye mfalme wa falme. Walichagua miungu pakawa na vita kwenye malango yetu. Riposa la bayanta, wewe ni hakimu mkuu, wewe ni Bwana wa mabwana. Yomantarabasaya rimantoroposa yamandora basaya rimahantarabasaya riponda rabasanda rimandoroposa. Saa yako imefika. Wewe Baba ulisema utafanya hukumu juu ya miungu yote. Saa yako imefika. Zaburi sura ya 9 mstari wa 16. Hakuna linalomshinda Mungu. Hakuna linalomshinda Mungu. Hakuna linalomshinda Mungu. Zaburi ya 9 mstari wa 16. Ndiyo. Haya. Biblia inasema Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu. Amemnasa mdhalimu kwa kazi ya mikono yake. Sasa atekeleze, ana hukumu na kutekeleza hukumu. Maanake atatuandikia kesi. Wanashtakiwa kwenda jela kifungo cha miaka mingapi? Yeye ana hukumu na anatekeleza hukumu. Halo, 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 halo. Halo, halo, halo. Ana hukumu na kutekeleza hukumu. Kwa mfano, aliwahi kusema usimwache mwanamke mchawi aishi. Miungu yake ikihukumiwa, atajidhihirisha, atatekeleza hukumu. Hukumu inasema hatakiwi kuishi.
Yeye ni Mungu wa haki. Yeye ni Mungu wa haki. Haleluya, haleluya. Sema, e Baba, saa yako imefika. Zaburi ya 9:16. Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu. Simama e Bwana, pita kwenye ardhi yote ya familia na ile ambayo sijaitaja. Ulipita kwenye ardhi ya Wamisri ukahukumu miungu yote ya Kimisri. E Baba, wewe ni hakimu mkuu, fanya hukumu, tekeleza hukumu, jidhihirishe jioni ya leo, ihukumiwe miungu yote. Endelea, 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 endelea.
Kwa jina la Yesu. Amesema amejidhihirisha ili kuihukumu hiyo miungu. Ni tamko lake, ni neno lake. Mwambie e Bwana, kwa kadiri ulivyosema ya kwamba umekuja kujidhihirisha sanya juu katika ulimwengu wa roho wa ardhi zote za familia, za ukoo, katika ulimwengu wa roho jidhihirishe e Bwana ya kwamba uko ili uhukumu hiyo miungu iliyoko kwenye ardhi ya koo zetu, ya familia zetu, kila maeneo, kwenye ardhi ya Sanya Juu, kwenye ardhi ya Siha, katika damu ya Yesu. Wewe Bwana ujidhihirishe ya kwamba uko, ya kwamba umeshuka ili kutusaidia kuihukumu hiyo miungu, kuihukumu hiyo miungu, iwe miungu ya kabila, iwe miungu ya ukoo, iwe miungu ya familia, upande wa baba, upande wa mama, katika ulimwengu wa roho. Wewe umesema umejidhihirisha kwa ajili ya hukumu ya hiyo miungu yote kwa damu ya Yesu. Nasi tunasema wakati ulivyojidhihirisha kwenye mkutano huu, jidhihirishe e Bwana kwenye kila ardhi ya baba huyu, ya mama huyu, jidhihirishe, jidhihirishe ili kuihukumu hiyo miungu ya upande wa baba yake, ya upande wa mama yake, ya ukoo wake, ya familia yake, ya waganga, ya wachawi, wataabishaji, walogaji, wapandisha pepo, watu wasiotupenda. Jidhihirishe e Bwana, jidhihirishe e Bwana ili kuihukumu, ili kuihukumu, ili kuihukumu, ili kuihukumu, ili kuihukumu hiyo miungu yote, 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 kwa majina yake, kwa uweza wake, kwa mamlaka yake. Wewe ni Bwana, ni Mungu mkuu, ni mfalme mkuu katikati ya miungu yote. Miungu yote ihukumiwe leo, ihukumiwe leo, leo hii, leo hii, hiyo miungu ihukumiwe, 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 ihukumiwe. Ndio yeye amejidhihirisha, amekuja, ameshuka kama alivyosema na wana wa Israeli kule Misri ya kwamba nimeshuka ili kuwatoa. Leo ameshuka Siha, amejidhihirisha ili kuihukumu miungu yote ya Siha, ya makabila, ya familia, upande wa baba yako, upande wa mama yako. Yeye ameshuka, yeye amejidhihirisha. Ahukumu sasa, ahukumu sasa. Tamka hilo neno ya kwamba umeshuka. E Baba, umejidhihirisha, sasa hukumu hiyo miungu ninayoijua, nisiyoijua, ninayoijua, nisiyoijua. Hukumu Bwana, hukumu Bwana, ni hukumu ya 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 Bwana. Ndiyo. Rapapapa, rakata, rapakora, randarabako, yandakata, rekatara manda. Inahukumiwa miungu, inahukumiwa miungu jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Anapita, anahukumu, anapita, anahukumu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Omba, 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 omba
Ni hukumu ya Bwana, maana amejidhihirisha, ameshuka Siha kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu. Shika mkono jirani yako, shikaneni wawili wawili watatu. Ndio, ndio, ndio. Tunataka tumwombee huyo jirani yako, si ndio? Asibaki kule aliko. Wengine humu ndani ya waombi. Usiache kumshika hata kama ni bibi amekaa, usiache kumshika mkono. Sema kwa damu ya Yesu, ewe rafiki yangu uliyenunuliwa kwa damu ya Yesu ya thamani, nimekushika mkono wa kulia na wa kushoto. Ninazungumza na miungu ya kwenu, ya kabila la kwenu, ardhi ya eneo unatokea, katika ulimwengu wa roho. Saa imefika, Bwana wa majeshi ameshuka, anapita kila kona, kila eneo la ardhi unatokea.
Na madhabahu ya miungu iliko na miungu inakokaa na nyumba za miungu, yeye ameshuka, anaitwa hakimu mkuu, anaihukumu miungu, anaihukumu miungu iliyokushikilia, inayokuzuia kuondoka kwenda hatua mpya, inayokuzuia kuinuka kwenda majira mapya, inayokuzuia kuingia kwenye hatua mpya, majira mapya, taarifa mpya, msimu mpya. Leo hii, enyi miungu ya huko, sikia neno la Bwana. Madhabahu ya miungu, sikia neno la Bwana. Ardhi ya familia, sikia neno la Bwana. Bwana wa majeshi, mfalme mkuu, tayari yuko juu yenu, anahukumu miungu yote sasa hivi, leo leo. Endelea, endelea, sasa hivi, leo leo. Miungu ya hilo kabila inahukumiwa. Yeye ni hakimu mkuu, amekalia kiti cha hukumu. Miungu imeshtakiwa, miungu mahakamani, haina mamlaka tena. Inapohukumiwa inapoteza nguvu, inapoteza uwezo, inapoteza mamlaka ya kukumiliki na kukutawala. Wewe uko chini yao. Unapotamka neno la hukumu, tayari unatolewa chini ya utawala wao, unatolewa chini ya mamlaka yao, unatolewa chini ya ibada zao, unatolewa chini ya madhabahu zao, na ibada yao inahukumiwa. Ibada ya miungu inahukumiwa, agano la miungu linahukumiwa, taratibu za miungu zinahukumiwa. Majini na mapepo yanayotenda kazi na miungu yanahukumiwa. Lazima utoke, lazima uachiliwe, lazima uinuke, lazima uende majira mapya. Mwaka huu ni mwaka mpya, Bwana amekuandalia majira mapya, tayari anaachiliwa. Omba, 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 inahukumiwa na ibada zao na sadaka zao na maagano yao na matambiko yao na damu yoyote iliyomwagwa ikawekwa, matambiko na mazindiko yoyote, chochote kilichochimbiwa ndani ya ulimwengu wa roho, ardhi ile kinahukumiwa, hakuna kinachobakia. Na matamko walioyatamka wakati wa ibada za mizimu, ibada za mila na desturi, Bwana anahukumu ibada ya mila na desturi iliyokutesa, iliyokushikilia, ya miungu ya familia inahukumiwa
Kwa jina la Yesu. Tayari, tayari, tayari hukumu iko juu yao. Tamka kuhukumiwa tu, tamka kuhukumiwa tu. Yeye yuko juu yao, yuko juu yao, yuko juu yao, yuko juu yao. Yambie hukumu sasa, mwambie hukumu, hukumu yako ipite, hukumu yako ipite, hukumu yako ipite juu ya hiyo miungu na madhabahu zao na ishara zao na sadaka walizotoa na matamko waliokutamkia wewe. Yambie leo ni hukumu iko juu yenu, mnahukumiwa leo, mnahukumiwa leo, mnahukumiwa leo. Hukumu ipite, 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 ipite. Ndio anahukumiwa leo kwa damu ya mwana-kondoo. Inahukumiwa miungu na watu wake na kazi zake na uwezo wake na nguvu yake na utawala wake na ibada zake na tamko lake na sadaka zao. Ni hukumu leo, ni hukumu leo. Kila walichokiachilia katika ulimwengu wa roho wa maisha yako. Tamka kuhukumu, tamka kuhukumu, tamka kuhukumu, tamka kuhukumu katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Inahukumiwa, inahukumiwa. Ni hukumu tu, ni hukumu tu, ni hukumu tu. Tunaye hakimu Yesu Kristo. Karabashaka rapako rapako rakataya, anahukumu, anahukumu kwa jina la Yesu.
Anahukumu, anahukumu, anatekeleza hukumu, anahukumu, anatekeleza hukumu, anahukumu, anatekeleza hukumu katika ulimwengu wa roho. Sema tayari, miungu yote imehukumiwa. Niliyoitaja sitaitaja. Majira yangu yamefika, hamtanizuia mimi. Maono yangu, ndoto zangu, malengo yangu, mipango yangu, elimu yangu, uchumi wangu, wito wangu, utumishi wangu, kuinuka kwenda majira mapya kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Napokea majira mapya, hatua mpya, taarifa mpya, historia mpya Ya maisha yangu inaandikwa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Baba, nirejeshe furaha ya maisha yangu, nirejeshe uzima wa maisha yangu, nirejeshe kilichoibiwa na adui, kirejeshwe kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nirejeshe haki yangu ya kustawi, ya kuchipua, ya kujenga, maongezeko ya uchumi wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Miungu imehukumiwa, haitazuia tena, haitanikwamisha, haitanipinga, haitasimama mbele yangu, haitatangulia mbele yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Ombi la mwisho, pamoja na muda, ombi la mwisho. Amen. Kitabu kile cha Kutoka, sikiliza kidogo. Ombi la mwisho na ni nyeti mno. Kutoka sura ile ya 10 ule mstari wa 8 na kuendelea kidogo. Nitakwambia nataka tuombee nini. Ili janga limeshakuwa gumu. Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni kina nani watakao kwenda? Endelea. Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na watu wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Weka pause kidogo. Alimjibu, tutakwenda na vijana. Ameanza na vijana na wazee wetu, si ndio? Na wana wetu. Wana ni watoto wa kiume. Ameanza na vijana, akaja akaongelea wana ni uzao wa kiume. Vijana ni akina nani? Kuna vijana kwenye malango ya familia ni watu muhimu sana. Yeye akiinuka, sisi tunainuka kupitia yeye. Halo, halo, halo. Sikiliza kidogo. Kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Endelea kidogo. Lakini akamwambia, Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni kuwa pana uovu huko mbele yenu. Endelea. Sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima. Ili ni neno la Farao. Enendeni ninyi mlio watu wazima, manake watoto mniachie, vijana mniachie, hataki waende. Miungu yote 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 ina tabia moja, ina zuio kubwa kwa uzao wa kiume. Kama unaangalia vizuri, tuna wazee wengi ibadani, vijana hamna. Hapa tuna wanawake wengi na wababa wachache, vijana hamna. Hebu tunyoshe wamama mikono na wasichana, nyosha mikono. Nyosha, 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 shusha. Vijana wanyoshe mikono. Vijana wa kiume tu, nataka wa kiume. Nyosha wa kiume. Mnawaona? Wenzao wako wapi? Hawapo. Ukifuatilia pombe, zinaa, bangi. Uzao wako wa kiume uko wapi? Miungu imewapandia vitu vigumu sana. Na kama ndio tunao wachache hivi, hata kanisani ni wachache hivi hivi. Hata ukiita semina wachungaji ni mashahidi, ni wachache hivi hivi. Hawapo. Ndio nguvu kazi, ndio mbegu, ndio mume wa baadaye wa binti zetu. Tunaelewana sawa sawa? Okay. Haya, nendeni watu wazima tu mkamtumikie Bwana. Hawa hapana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Miungu ilizuia uzao wa kiume. Hakuna. Hili ni janga kubwa, sio ninyi tu. Ukitafuta hali ni mbaya. Miungu imewapandia, imewatoa kwenye mstari kabisa. Hawako kwenye mstari wa Mungu aliye hai. Sasa sikiliza, saa imefika. Miungu inahukumiwa, inaachia uzao wa kiume. Nikiwa naongelea uzao wa kiume, naongelea wa baba wote. Wewe nisikilize vizuri. Mume wako ni uzao wa kiume, babu yako ni uzao wa kiume, mjomba wako ni uzao wa kiume, Baba mkubwa ni uzao wa kiume. Mtoto wa kiume uliyemzaa ni uzao wa kiume. Mume wako ni uzao wa kiume. Baba yako mzazi ni uzao wa kiume. Wote tulianzia kwenye ujana. Kuna mahali niliongea lugha ngumu. Wakaka waombe sana, kwa sababu wanawake wengi na wasichana wanahudhuria sana ibada. Ulimwengu wao wa roho una maombi mengi ya vita yanayo overcome vita mbalimbali. Si mnanielewa? Ghafla kinachoshangaza, wasichana wako juu sana kiuchumi, wakaka wako chini sana kiuchumi. Si wote, wachache wako juu, wengi wako chini. Unakuja kuoa msichana ambaye hataki kufunga, haachi mikesha, we ukeshi, we huombi. Ulimwengu wake wa roho una nguvu kuinua kitu chake, wa kwako haupo. Akaunti yake ya maombi ni kubwa, ya kwako haipo. Lawama zinaanza, analinga ana hela, na wewe si uombe. Ananidharau kwa sababu sina kazi. Si upandishe kiwango chako cha kazi. Saa hizi kila mahali wanawake ni wengi, wasichana ni wengi, wababa na vijana ni wachache. Akaunti yako au benki yako ina maombi mengi kuliko huyo akuoaye. Sasa hatuwezi kwenda namna hiyo. Mungu aliweka mfumo. Mume ni kichwa cha familia. Shetani amewahi hapo. Umeona kwamba hilo ni ombi kubwa sana na ni jema, si ndio? Sasa utataja majina yao, wewe utajua unatajaje. Watoto wa kiume waliozaliwa na ambao hawajazaliwa, wanaokuja baadaye. Miungu sio fungu lao. Ufalme wa Mungu ndio fungu lao. Mimi napata huzuni kweli juu ya mtoto wa kiume sana sana. Darasani hawafanyi vizuri, hata wakitoka darasani hawaendi kanisani. Watoto wa kike wakitoka shule wanaongoza kanisani. Nipite kuna semina nikaombe kidogo, yeye huyo wako wapi? Mme wako yuko wapi? Babako mzazi yuko wapi? Kaka yako yuko wapi? Hata kama ameoa. Cheki maisha ya watu wengi. Miungu ina tabia kuwatumikisha, wanakuwa watumwa kwa mambo mengi. Jipe moyo kwa Bwana. Simama sasa, si umenielewa? Mungu akishasimama juu ya miungu hawawezi kumshikilia. Lazima muwe mnaomba kwa kujiongeza. Ukimsimamisha Mungu juu ya ile miungu iliyomshikilia, inamzuia kumtumikia Mungu, inamzuia kwenda maombi, inamzuia kwenda ibada, inamzuia kwenda semina. Anazuilika pakubwa mno. Katika ulimwengu wa roho, benki yake ya maombi ni tupu. Hatuwezi kuishi hivyo. Uzao wa kiume ndio kichwa. Ndio, usiondoke bila kutoa sadaka. Kwanza leo ni Jumamosi au ni Ijumaa? Hey, ni Jumamosi, subiria kidogo, ili ni ombi muhimu mno. Wewe ukiendaga kwa daktari ukakuta huko kwenye chumba cha operation unaondoka? Huondoki. Unakaa tu kama unavyokaaga kwenye harusi mpaka za 7 za usiku. Inua mikono yako juu. Wakina mama weka mkono kwenye tumbo. Wakina baba weka mkono kwenye kiuno. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pale pale alipo uzao wa kiume, pale alipo, naachilia damu ya Yesu ya Pasaka ndani yako, kona zote za mwili wako. Na muinua Mungu mfalme mkuu juu ya miungu ya kabila iliyokushikilia, iliyokufunga, inayokuzuia kumtumikia Bwana, kumwabudu Bwana, kwenda ibada, kwenda semina, makongamano mbalimbali katika ulimwengu wa roho. Enyi miungu mlioshikilia uzao wa kiume upande wa baba, upande wa mama, sikia neno la Bwana. Yesu amesimama juu ya miungu yenu, inahukumiwa sasa. Yeye anahukumu, yeye anahukumu, yeye ni hakimu mkuu. Mnahukumiwa na ibada zenu, na kifungo, na tabia mbaya, na urithi, na magonjwa, na lolote ovu ndani yao na nje yao. Saa imefika, inahukumiwa.
Miungu yote inayotesa uzao wa kiume kwenye boma, kwenye kabila, kwenye mji huu, kwenye eneo hili, Baba, uzao wa kiume, miungu yote ihukumiwe, iwaachie, ihukumiwe, iwaachie sasa hivi leo leo. Omba, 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 omba. Hey, baba. Baba yako ni uzao wa kiume. Kaka yako ni uzao wa kiume. Mume wako ni uzao wa kiume. Mjomba wako ni uzao wa kiume. Hashatariko. Aliyekuoa ni uzao wa kiume. Ishikikiri Masaya. Ishetere Bosaya. Korea Masantarabosa. Ikoroboyantarabasaya. Indaramandarabasa. Rimashantarabasaya. Miungu ya Kimisri ilikuwa tayari waondoke watu wazima tu, lakini vijana wabaki. Rimandarabasaya. Musa akakataa, akasema no, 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 miungu achia, naondoka na vijana, naondoka nao, sitakuachia. Rimantarabasaya. Oh Baba, ihukumiwe na tabia mbaya, ihukumiwe pepo la zinaa, pepo la hasira, pepo la mauti, pepo la kujinyonga, pepo la kuzulula, roho ya utumwa ihukumiwe. Tabia mbaya, taja jina lake, jina la baba, jina la kaka yako, jina la mume wako, jina la mjomba, jina la babu. Haya ya haya ya ripashaya rimashanta inahukumiwa. Achia wamtumikie Bwana, achia moyo wa ibada, achia, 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 toka riboshanta puria masanta ripa shete rokoshata. Pale pale alipo, haijalishi saa hii tunaomba yuko wapi. Kama yuko kwenye kilabu cha gongo, Yesu ameingia pale pale. Kama yuko sober house, Yesu ameingia pale pale. Kama yuko gerezani, Yesu ameingia pale pale. Kama yuko kwa kahaba, Mungu ameshuka pale pale. Rikikikikikisata risha tarapo rishanta rishanta rishantayanta. Oh, miungu inahukumiwa, inaachia akili yake, inahukumiwa, inaachia macho yake, inahukumiwa, inaachia ibada, inahukumiwa, inaachia nguvu ya ibada takatifu katika damu ya Yesu ndani yake.
Kwa jina la Yesu. Endelea, endelea tena. Endelea, endelea tena. Yaambie ihukumiwe saa hii. Hiyo miungu iliyoshikilia uzao wa kiume, hawataki kumwabudu Mungu, wanakwenda kubeti, wanakwenda vilabuni, wanavuta bangi, wanakula unga tu, wanazurura tu. Waambie kwamba leo hiyo miungu ihukumiwe, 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 ihukumiwe. Hiyo miungu ya kabila iliyomshikilia, hiyo miungu ya ukoo iliyomshikilia, hiyo miungu ya familia iliyomshikilia, miungu ya watu wabaya wasioipenda hiyo familia, wamekamata uzao wa kiume. Hiyo miungu ihukumiwe leo, ihukumiwe leo, ihukumiwe leo, ihukumiwe leo, ihukumiwe leo.
Anaachiliwa, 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 huyo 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 huyo, anaachiliwa, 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 anaachiliwa.
Iachie, iachiwe watoto wa kiume, iachilie vijana wa kiume, iachilie vijana wa kiume. Achia, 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 achia vijana wetu, achia vijana wetu, watoto wa kiume wa baba wako vilabuni tu. Yambie leo, enye miungu, achia, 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 achia uzao wa kiume, achia uzao wa kiume, achia uzao wa kiume, achia uzao wa kiume. Piga kelele, yambie achia, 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 achia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pambana kidogo, yambia achia, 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 taja kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana-kondoo. Sema kuanzia sasa ninayo imani katika jina la Yesu. Bwana amehukumu, ametekeleza hukumu, amejidhihirisha uzao wa kiume kwenye ukoo wa baba na ukoo wa mama, kuoa na kuolewa. Leo hii umeachiliwa, ni mali ya Mungu aliye hai. Ninapanda nafsi zao kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Hawatashikiliwa tena, hawatarudi Misri tena. Ni mali ya Bwana kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu wako na neema yako izidio kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Inua sadaka. Inua sadaka niombe. Sema, Baba yangu, hakika yake wewe ni mkuu sana, wewe ni mfalme sana juu ya miungu yote. Leo hii kwa imani mimi na uzao wa kiume tumetoka chini ya utawala, chini ya mamlaka, chini ya madhabahu na maagano yote ya miungu ya ukoo na miungu migeni, miungu ya watu, miungu mipya. Kwa damu ya Yesu tunajiweka wakfu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Miungu haina sehemu tena ya maisha yangu, uchumi wangu na uzao wangu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante kwa kunihurumia na kunisamehe. Kwa damu ya mwana-kondoo ninaomba na kushukuru. Amen. Kwa hiyo utatoa sadaka, utapewa bahasha ya kesho. Sikiliza kidogo watu wa Kilimanjaro. Ni mpaka mchungaji aombe ili tukitoa sadaka tumeachiliwa. Usiondoke tafadhali. Baraka ni ya muhimu sana.
Inua mikono yako kwa Bwana Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya mtumishi wako Bwana na namna ulivyomjaza siri zako kwa ajili ya watoto wako Bwana. Utukufu na heshima vikurudie Bwana. Zamu hii watoto wako Bwana wanakuletea sadaka za kutoka kwenye laana za ukoo na asili ya vizazi vyao. Sadaka zao zinawakilisha ardhi na ukoo wanazotoka Bwana. Damu ya Yesu yenye neema ikapite, mfalme amani, na kuwatenganisha na miungu migeni. Lakini Bwana, zipokee kwa damu ya Yesu Kristo Bwana, zikalete majibu ya semina hii. Wakasema, hakika Bwana tulimwona mtumishi wako uliomleta mahali pale Bwana, neno lako limeenea katika maisha yetu Bwana. Tazama mfalme amani, wanaporudi nyumbani kwao, ukaendelee kusema na wao, ukaendelee kujidhihirisha kwao. Tunakwenda kinyume na yule mwovu adui shetani, anaweza kapitisha sauti zao wakati wamelala, katika jina la Yesu Kristo Mungu hai. Kama unavyosema Yesu Kristo ya kwamba walipolala adui alipanda magugu, roho ya kupandiwa magugu wakati wamelala, kwa jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu ali hai, tunamwaga damu ya Yesu kwenye lango lao la ndoto. Ibilisi hatapitisha sauti zake, hatapitisha sumu zao, katika jina la Yesu ali hai. Bali damu yenye neema Yesu Kristo ikapite na kunema neema, ikapite na kunena baraka, ikapite na kuweka uhuru, ikapite na kuwatenganisha na kila madhabahu za ukoo wao mahali walipooa na kuolewa. E Bwana, neema ya damu ya Yesu ikapite sawasawa na sadaka zao. Baba, zimebeba sauti zao, ukapate kuzijibu kwa utukufu wa jina la Yesu. Tuseme amen. Amen.
Weka makofi na